Mwambieni Amberlulu aache kufafaduka mabwana za watu, ajifanya na waposti huko mtandaoni, anahangaika ajue akafie wapi na ukimwi wake. Amberlulu akae kwa kutulia, Uchebe tuko naye.
Eh, tuko naye hapa,
Upo bado yuko single, hajapata mke wala hajapata mchumba.
habari ndio hiyo.
Muache Uchebe wa watu. Amba unapenda sana kufuatilia fuatilia watu. Hivyo mwanamke una nini? Mara umeenda kufafaduka kwa anti. Anti hajakujibu na yule nani ana mwingine
Mwanamke nyota una
Mwanamke una hata nyota Amberlulu.
na umalaya wetu na kachumba kimoja.
Halo?
Hello.
Masha. Kwa nini unanitukana?
Nimekutukana?
Kwa nini unaenda live unaongea vile sijui ni kune mimi na wewe tuna ugomvi?
Hebu subiri nakupigia.
Ah ah.
Simu yako imesubirishwa.
Halo?
Amba.
Eh.
Sikiza ni Amba.
Eh.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi sina ugomvi na wewe, na kama hata kuna watu nimefika, nisikilize kwa umakini tu, sitaki matatizo na kama hivyo naweza nikajikuta hata sio nikaweka saa yangu.
Eh. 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 Uh-huh.
Jana Uchebe kaja nyumbani hapa, mimi nikamwambia Uchebe unatoka na Amba. Akaniambiaje Masha, mimi sitoki na Amba. Mimi tunachokifanya tunafanya kama kiki, mbona Amba huyu hapa? Na chati naye akanionyesha mkodiemo, akaniambia Masha, wewe unamwambia Uchebe kwamba tutaenda nao hivyo hivyo wanapotaka.
Mm.
Sio kweli, achana nao. Hujamjibu hivyo nani Uchebe? Uchebe akaniambiaje Masha, kwa sababu
Ikawaje yale matusi Insta, ikawaje sijui ukimwi sijui nini, sikuzalilishana huko. Si issue ni nyingine hiyo.
subiri, ngojea, tulia, tunaenda kote.
Uh-huh.
Hii ni jana hapa wakaja kina Uchebe, wakaja na pombe, tukawa tunakunywa, tukaingia live, tukawa tunacheza, tunacheza ndio mwisho wa siku tukawa tunaongea hivyo.
Mhm.
Mimi nikasema basi na mimi ngoja niingilie. Mimi na yeye kaniambia unatoa nyimbo.
Mhm.
Mimi nimeingilia na muda ule nilipokuwa nakuambia siku na simu nilikuwepo.
Mimi natoa nyimbo gani? Ipi? Confession zote ninazo. Yaani kila kitu ninacho. Nimeona Uchebe ile.
Hivyo viatu ulivichukua vilikuwa hivyo. Lulu, nikwambie kitu kimoja tu, nataka tuelewane. Viatu vyangu havijakuwa hivyo. Viatu vilikuwa visafi na viatu vilikuwa yani vina muonekano. Hivyo viatu naomba uvifue uvilegeshe visafi. Ukivilegesha hivyo tutakuja kuonana wabaya, tutagombana mimi na wewe. Mke hauna hata aibu. Yani wewe si hujafundwa, si hivi, yani wewe nahisi hujafundwa. Unachukua vitu vya watu afu unavilegesha vichafu. Unachukua vitu vya watu unavilegesha, unalegesha vichafu. Wewe mniambie. Yani wewe una heshima kweli wewe? Mimi nilikupa vitu vyangu hivyo, ulivichukua hivyo?
Mwache bwana.